Hey guys, wanaosha shambe, tupo Mwananyamala Kisiwani, tupo kwenye festival ya DJ Gaucho. DJ Gaucho amechukua jiko, tupo Mwananyamala na hapa jambo lake linaendelea. Na hapa nipo na mwanamke mmoja wa kwanza, mwanamke Maresh, mwanamke ambaye sokopo dudu la umendo. Atajitambulisha kwa majina ni nani? Dada, mambo.
Poa.
Kwa majina tu nani?
Naitwa Zura Bakari au Zura Mrs.
Umedamsha ndugu wangu.
Asante.
Saluni wapi hiyo?
Kwa dada yangu Idaya.
Umetumia bei gani ndugu wangu mpaka hapo ulipo?
Nimetengeneza kwa 15,000.
Eh? Unazungumziaje swala la kaka yako DJ Gaucho kuchukua jiko na leo anafanya sherehe?
Kwangu mimi naona sawa, naona poa kwa sababu DJ Gaucho ni mshikaji wangu, ni mwanangu. Tunajuana toka tuko wadogo, tumekuwa tunajuana hivyo. Kwa hiyo kwa jambo hili ambalo amelifanya nalifurahia, nimerespect sana yani.
Ushauri gani unampa ndugu yako DJ Gaucho? Kwa sababu watu wafitini ni wengi ambao wanapenda ndoa yao isidumu. Unaambia nini DJ Gaucho na mkewe?
Kwa hili jambo ambalo amelifanya, namshauri asisikize maneno ya watu, amheshimu mke wake, ampende mke wake. Upendo ni kitu muhimu katika maisha. Alafu vile vile asisikize maneno ya watu. Maneno ya watu ni sumu. Akisikiza maneno ya watu ndo hawezi kudumu. Namwombea maisha marefu yeye pamoja na mke wake.
Tunawazungumziaje wezi wa fadhila ambao wasiopenda kurudisha mitunzo?
Jamani, kwa wale wezi wa fadhila nawaambia, tunavyokula vitu vya mtu tujue na kurudisha, tunavyopewa, tunavyofurahia na kurudisha, tufurahie hivyo hivyo.
Mimi nakushukuru sana ndugu wangu.
Asante sana.
Wanao Shashambe, tupo Mwananyamala Kisiwani, tupo kwenye sherehe la DJ Gaucho. DJ Gaucho anafanya jambo hapa hapa, mambo mpaka asubuhi. Asante sana.